Serikali ya wilaya ya Magharibi A kisiwani Unguja imekabidhi malighafi za ujenzi wa daraja la Mto Barafu baada ya wananchi wa shehia ya Michikichini kusumbuka kwa muda mrefu. KTV TZ Online tumehudhuria hafla hiyo huko Kinuni, shehia ya Michikichini, na hiki ndicho kilichoendelea.
Naomba nikukabidhi saruji ambayo imetolewa na halmashauri ni manispaa ya Magharibi A kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa daraja hili la Mchikichini, daraja ambalo linaunganisha wananchi kutoka maeneo mbalimbali na wanafunzi wanaokwenda katika skuli ziliopo maeneo ya karibu. Kwa hivyo huu ni msaada ambao mliuomba kupitia wilaya na wilaya ikazungumza na manispaa. Kwa hivyo leo tumekuja kukabidhi saruji pamoja na nondo ambazo zitafika muda si mfupi, muda si mrefu, na zile marine plywood. Kwa hivyo wilaya iko pamoja nanyi pamoja na manispaa.
Asante, nashukuru kwa niaba ya uongozi wa wilaya na manispaa yetu wa Magharibi A kwa kupata msaada huu wa kuweza kukamilisha daraja letu la Mto Barafu ambalo linaunganisha wananchi wa kutoka Kinuni kuelekea wilayani. Kwa hatuna budi kusema asante, shukran, na pia kwamba huu ni muendelezo, sio mwanzo, bali ni muendelezo, na tuna imani kwamba tuko pamoja na uongozi wa wilaya pamoja na manispaa yetu ya Magharibi A chini ya mkurugenzi wetu mahiri. Nashukuru, asante.
Tutakuwa bega kwa bega na wananchi kuona kwamba daraja linapitika kwa haraka. Kwa hivyo hivi vifaa tunavyovitoa, saruji, nondo na marine, hautakuwa mwisho wa kutoa misaada, mpaka tutahakikisha serikali za mitaa kwamba wananchi wanapita. Hii tunaondolea wananchi umaskini. Tuko katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Katika upande mwingine, nimezungumza pia na wajumbe wa kamati waliohudhuria hafla hii na walikuwa na haya ya kusema.
Ilikuwa ni kazi ya maji makubwa ambao kwa wanafunzi wanapita pale, maji inakuwa sisi roho zetu sisi kama wazazi zinakuwa ziko juu kutokana na maji yalivyokuwa ni mengi. Wakienda shule, wakienda vyuoni inakuwa shida, na sisi huwa tunataka kwenda makazini. Kwa hiyo roho zetu zote zinakuwa pale katika lile daraja. Kwa hiyo sisi kama wananchi wa katika Mto Barafu, sheria ya Michikichini na Mwera, tumeamua sisi wenyewe kujenga lile daraja kwa nguvu zetu. Halafu tukaenda katika viongozi wetu kwa kuomba mambo ambayo yani yamekuwa ni makubwa kwetu sisi, watusaidilie viongozi wetu. Kwa hiyo kilio chetu wametusikia viongozi wetu kwamba wametupa vifaa vile ambavyo kwa tumekusudia, ambavyo tulikuwa ni nondo, kokoto na saruji na marini, ambavyo tutamalizia lile daraja letu slabu ya juu ili gari zipite na sisi wenyewe tutupite kwa uzuri bila kazi ya yale maji ambayo yani yanatutesa pale.
Nawaomba sana sana sana, daraja lile litapokuwa limemalizika tulitunze, tulitunze, na tutafanya uchunguzi. Injinia wetu atapokuja kulipasisha lile daraja akisema hili linakidhi, tutamuuliza ni magari ya tani ngapi yatakayetakiwa kupita pale. Akituambia basi zaidi ya tani nyingine, kwa kweli tutakuwa tunaikamata, na mimi nitakuwa mstari wa mbele, nitakuwa mkali, ambaye tani ambayo itakuwa pale hairuhusiwi kupita, itapotaka kulazimika kupita, basi tutaichukulia hatua mbaya sana.
Malighafi za ujenzi zilizokabidhiwa ni pamoja na plywood 6, tani moja ya nondo na mifuko ya saruji. Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.